Bwana Yesu asifiwe sana. Asifiwe Mungu aishiye milele na muumba mbingu na nchi. Ni kwa neema tu, na bila neema yake hatungeweza, bila neema yake hatungefaulu. Lakini kwa neema ya Mungu, kwa uwezo wake na kwa nguvu zake, tazama jinsi tumefika umbali huu. Ni neema imetosha. Na ndio nachukua nafasi hii kusema bila yeye Baba hatungeweza na hatungefika umbali huu. Lakini amekuwa Mungu wetu na ametusaidia. Asante kuingia ndani ya Radio Fortune Africa, redio yako inayokuwa kwa kasi sana duniani. Pia tunasema asante kabisa kwa watumishi wa Mungu ambao wanatufuatilia katika mitandao ya kijamii. Mungu awalinde, awatunze na awabariki sana. Nashukuru kabisa, maana nimetambua wengi wengi wanatuandama na kutufuata polepole, licha kuwa wako chini ya maji, hawajakuja wazi kusema tuko hapa, tuko hapa, lakini nashukuru sana kwa moyo mlionao, tena wa baraka kabisa. Zaidi ya yote nasema hivi, wasikilizaji, tena wafuatilizi na watazamaji wetu katika mitandao ya kijamii, karibuni sana ndani ya redio hii. Mungu awabariki na watende mema. Na sasa na Jumapili kama hii nzuri kabisa, mnapokea kibali cha Mungu, uwezo na nguvu zake. Nasema hivi, kwa wale ambao mna moyo kusimama kituo hiki, mlango ungali wazi, tuombee popote mlipo, na zaidi ya yote mtusaidie kusalia hewani daima na hata kununua mtambo wa nguvu wa kutusaidia katika huduma popote tulipo. Amebaki Mungu mwaminifu na ametusaidia katika huduma wetu wa kila siku. Amebaki Mungu mwaminifu na ametupa uwezo wa kufika umbali huu. Jina lake limeitwa Amina, Mungu mwenye nguvu na mtakatifu wa ajabu, Mungu mwenye kibali na neema yake inatosha. Nasema hivi, till namba yetu ni 45 61 46 8. Till namba yetu ni 45 61 46 8. Chochote ulichonacho ukituma kupitia till namba hiyo ni baraka tele, na Mungu aishie milele atakulinda, atakubariki na pia atakuonekania. Asante, tulipokee neno, maana na neno litadumu milele. Tulipokee neno la neema, kwa neema tu asubuhi njema, maana Bwana ametusaidia. Wamelala wengi, ni wadhaifu wengi, wajiwezi wengi, wameshindikana wengi, wengine wamewekwa katika kaburi tayari, wamelala mauti, wamezikwa, lakini nasi tungali wazima, ni neema tu. Tunaweza ongea, neema inatosha. Tunaweza fungua macho yetu tukatazama vizuri, neema inatosha. Tunaweza tembea, Bwana ni mwaminifu, na kwa neema hiyo tunasema ainuliwe milele na atukuzwe milele. Asante. Kitabu kile cha Waamuzi, Judges chapter 6 verse 24. Ndipo Gideoni akamjengea Bwana madhabahu hapo, akaliita jina lake Yehova Shalom, hata hivi leo katika Ofra, liko huko katika Ofra ya Waabiezeri. Nashukuru Mungu kwa neno hili ambalo tumelisoma. Ndipo Gideoni akamjengea Bwana madhabahu. Kuna madhabahu pengine ambayo yalijengwa kwetu ama kwenyu ama katika jamii yenu. Ni madhabahu ya vita, haina amani. Ndipo Gideoni akasema, nitaita madhabahu haya Shalom, kumaanisha amani, the peace. Natamani Bwana akujenge na umjengee Bwana madhabahu ya amani. Katika ndoa yako kuna madhabahu yalijengwa ya vita na ndoa haina amani. Leo hii Bwana akusaidie uyajenge madhabahu ya amani ya ndoa yako. Kazini kuna madhabahu yalijengwa yamelete vita, furugo, yamelete mikosi, na laana zinakuandama. Madhabahu haya tunayavunja kwa jina la Yesu na tunajenga madhabahu ya amani yake Mungu wa Israeli. Lolote utakalolifanya likajengeke katika madhabahu na nguvu za madhabahu zikaongee juu yako. Bwana akakuzungumzie. Natamani madhabahu uliyajenga ya Mungu yawake moto ya kiroho, moto wa kipenda kote, na lolote unalolifanya kupitia madhabahu Bwana asikie. Utakapoweka sadaka zako juu ya madhabahu, maombi yangu Bwana asikie sadaka yako ikanuke manukato mbele za uso wake. Siku zote na tamanio langu ni moja tu, Mungu aliyekuleta leo, Mungu aliyekusaidia kufika leo, Mungu aliyekupigania kuona siku kama hii, Mungu anayekusaidia katika safari zako za kila siku, leo hii asikuache katika hali ya mahangaiko, akusaidie, akupiganie, akuonekanie, akuzingire, akuhifadhi. Na katika ujenzi wa madhabahu, Bwana akupe kibali ya kujenga madhabahu yaliyo na uwezo na nguvu. Unaona anasema naye Gideoni akamjengea Bwana madhabahu. Gideoni akamjengea Bwana madhabahu. Gideoni akaona si jambo la kunyamaza, ni jambo la kujenga madhabahu, madhabahu yatakayomtumikia Mungu. Nimedumika katika madhabahu yaliyokuwa mabaya, nimekaa katika madhabahu yasiyompendeza Mungu, nimekaa kwa madhabahu ya vitina, vijicho na watu wasiopendana, lakini leo ninavuka na kujenga madhabahu yatakayomtukuza Bwana milele. Nitajenga madhabahu yatakayemwinua Mungu Baba milele. Bwana akusaidie katika habari za neema yake, na ni kwa neema tu tumefika majira haya. Pokea kibali cha kujenga madhabahu yatakayomtumikia Mungu milele. Pokea kibali cha kujenga madhabahu yatakayomfanyia Mungu ishara na miujiza milele. Mahali utakapomtolea Bwana sadaka zako na zaka na fungu la kumi, madhabahu yatakayeshikia hoja. Utakapoenda madhabahuni hauna lolote, utokapo hapo Bwana amekubariki. Utakapoenda madhabahuni uko chini, utokapo Bwana ameinua maisha yako. Utakapoenda madhabahuni hauna kazi, uondokapo Bwana amekupa kazi na ajira, maana yeye ni mwaminifu. Asante na karibu popote ulipo kwa neno la Mungu, na neno litadumu milele. Tumelisoma kitabu kile cha Waamuzi, Judges chapter 6 verse 24. Ndipo Gideoni akamjengea Bwana madhabahu hapo katika jina lake akaliita Jehova Shalom. Hata leo ukienda kule katika nchi hiyo utayapata madhabahu haya hata leo katika nchi ya Ofra ya Abiezeri. Bwana akubariki, akutende mema. Mathew Ndeva ndio jina langu, na nasema hivi, usichoke kusimama na kituo hiki. Tumetamba hewani, tumetamba mitandaoni na tunatamani kufika FM. Tunatamani kununua mtambo wa nguvu transmitter itakayotusaidia kupeperusha matangazo kwa njia hiyo. Basi 4561 468 ndiyo till namba ya Radio Fortune Africa. Barikiwa sana na uwe na Jumapili iliyo njema. Unaenda kanisani wapi? Wasalimu wawili watatu na itakuwa ni baraka. Asante na karibu.